Imekuwaje sijui, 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 nimepitaje sijui, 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 nimeshindaje sijui, kwenye moto mkali nimetokaje sijui, kwenye yale magonjwa nimeponaje sijui, kwenye moto mkali nimetokaje sijui, kwenye yale magonjwa nimeponaje sijui. Oh, jamani ni Mungu tu, Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu, Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna, Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Acha niimbe, Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Jamani ni Mungu tu, Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu, Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu wa heshima, mke wangu, mke wangu, maombi yangu Mungu akubarikiwe. Anayepata mke anapata kitu cha heshima. Anayepata mke anapata kitu kizuri.
Mwatuchelewesha, mwatuweka weka, mwatuchelewesha, mwatuchelewesha, mwatuweka weka, mwatuchelewesha, mwatuweka weka, mwatuchelewesha, mwatuchelewesha, mwatuweka weka.
Masaa mawili umechelewa.
Weka moja na nusu, weka moja na nusu.
Mimi ndo nimefungua geti.
Mbele, mbele, mbele.
Sasa sikiza. Sikiza, mimi ndo naongea. Hii 1500 ni ya kuchelewa. Nipe pesa nikufungulie mlango ingie ndani.
Linda hapo buda, fungua mlango.
Nipe pesa nifungue mlango niingie ndani.
Fungulia tuingie sasa umezusha.
Nilikwambia kabisa kuchelewa.
Chelewa.
Jamu yoyote yenye tumeipata huko jamu, tumetoka mapema kabisa, jamu imetuchelewesha.
Mambo ya jamu usiniambie, ungekuja ukalala njiani.
Hatujakuja na ndege, tumekuja na barabara.
Ungekuja ukalala njiani.
Hatujakuja na ndege baba.
Sasa basi. Badala ya lisali moja 2500 nimefanya lisali moja 1000. 1500 umenipa na kudai 500. Haya, nakusamehe hiyo 500. Sasa basi fanye hivi. Nipe pesa nikufungulie mlango.
Baada ya kufungua mlango.
Hii ni ya kuchelewa. Nipe pesa nikufungulie mlango.
Umekuja kwenu umeona ndugu zako na tubadilishia sasa unatuonyesha sura.
We. Nilikwambia ngapi? Nilikwambia ngapi?
Usinionyeshe sura ya kazi na utakuwa mgeni wangu.
Nilikwambia ngapi? Nilikwambia ngapi? Sikia.
Ile ukweli kuongea hapa pesa hakuna.
Sikia. Nataka uongee ule ukweli wa mambo.
Maanake wewe umesema nimechelewa nipeane pesa.
Nilikwambia ngapi?
Tena unasema za mlangoni tena bado.
Bado.
Ah, basi hapo ndio
We. Iwe na nguo za kitambo iweje, mimi nataka pesa uingie ndani.
Karenjira riro ha karenjira mana rakapindi.
Fungua pochi, hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mwanzo cha sanduku reza kwa rakapindi. Reza kwa rakapindi ro sanduku.
Mpaka mimi nishikwe na yani na kisunzi.
Na kisunzi.
Kumwagire madzi ya.
Haya, bye bye.
Wameshindwa. Wameshindwa. Hebu achoni, choni, choni. Geti. Hizo za
Hakuna
We. Nahesabu masaa mimi. Ngoja tunaongea. Sasa na mke aende akajipae. 3,000. Mashangazi mpo? Mashangazi mupo? Afunguliwe asifunguliwe? 3,000. Yaani jana tunampana na 3,000. Achoni.
Asante Baba, asante Mtakatifu kwa ajili ya neno la maisha.
Maisha yetu ambayo Bwana umekuwa pamoja nasi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambayo Baba uliipanga ya kwamba siku ya leo kutakuwa na sherehe hii, mfalme wa amani. Tunakushukuru, tunakuinua na kukutukuza, maana wewe ni Ebeneza. Asangia sasa hadi mwisho ambao tutamaliza hali hii katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa Yesu Kristo aliye ni Bwana na Mwokozi wetu.
Nakuachia wewe.
Nakabidhiwa kiti.
Wewe ndio ambaye unajua mambo ya siku hizi. Sisi yetu ni ya kitambo. Umesikia? Yetu ni ya kitambo, lakini nyinyi teenagers ambao angalia sanduku, nakupa ruhusa.
Imefungwa na vitu ambazo hatuelewi. Ama muonaje wenzangu? Muonaje wenzangu? Kwa hivyo sisi hapa hatufungui sanduku kama hatutapewa 5,000 na tupate tena leso nyingine ya kufungia hii sanduku mpya. Maana huyu mtoto wetu tulimlea na adabu nzuri, hata yeye mwenyewe akikaa hapendi hata nguo leso ya kuchakaa hapendi. Tokea utoto wake mimi namjua, hataki hata nguo za kuchakaa. Leo hii ameletewa nguo imechakaa, kama ilianza kuwekewa na mtoto, mtoto alikuwa akinyoshewa ama ilikuwa igogewa hivi, ndo akaifungiwa hapa. Si wadanganyi wenzangu.
Nasi pia tuomba msamaha kwa sababu hiyo, maanake sisi sote hapa hii mambo tumeona kama ni ugeni, ndio tunaanza sasa. Tukajitoa tuko tu majumbani, tunapofika hapo kujitayarisha tunaambiwa hii begi ni ifungwe, na sisi tulikuwa hata tunaileta wazi, hata tulikuwa hatujaifunga. Sasa tukasema afadhali ungetuambia jana, na sisi sote tulikuwa pale, kila mmoja kumuuliza umebeba leso? Sijabeba. Umebeba leso? Sijabeba. Ikabidi tu dadangu, tusameheni tu kwa makosa, tumejua sisi wenyewe tumefanya kosa.
Hatungefanya.
Tusameheni wenzetu.
Fungua hilo sanduku. Fungueni mwenyewe tuone.
Fungueni wenyewe.
Sisi wenyewe.
Alafu tukaambiwa
Je, tukafungua sisi.
Mkakuwa mmeiba vyengine. Mkakuwa mmeiba vyengine na hamjaiba. Kumbe hakuna. Hapana.
Anafaa atoke. Ule. Mwambie atoke yule. Apige hiyo nini alafu atoke. Hii mambo ya kuna vitu huwa hawafai kuviona.
There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason.
There goes my hand shaking, and you are the reason.
Mimi hapa shemeji yangu. Tangulia.
Vile vile ule ndio utamu sasa. Huo ndio utamu wa harusi sasa. Sasa tunawapenda sasa, muona mlitupa wengi, Wakikuyu wengi, sasa mnachukua wengine nao. Mnaenda nao. Hakuna shida. Maana hawa
Ishakuwa replace.
Pia mimi usi yangu ni Mkikuyu. Wanyeri. Sasa mmekuwa wengine ndio J.
Hakuna bia bwana harusi.
Wapi vichonyi vya vigelegele vya wachonyi?
Kwani hakuna ile ya
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana mjini kwa Mwadzoya, hapa ni Chonyi. Kwaitwa Kashani Shanzu. Karibuni sana. Jisikie nyumbani. Bila kupoteza muda, ningependa tukafungue hafla hii kwa neno la maombi kutoka kwa dada Janet. Tunaweza simama tufungue rasmi hafla hii.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana wakati huu na majira, tunakushukuru kwa yote ambayo Bwana umeyatenda katika maisha yetu. Tunakuheshimu Mfalme wa falme, muumba mbingu na nchi. Tunasema Bwana ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao Bwana umetufikisha kwa ajili ya harusi ya siku ya leo. Tunaomba ya kwamba Bwana ukawe pamoja nasi katika kila sehemu ambayo Bwana tutaendea. Tunaomba ya kwamba Bwana ukachukue nafasi, na ni katika jina la Mwana Kristo naomba nikiamini.
Nimesema vigelegele vya harusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumewatarajia ingawaje mmechelewa kwa sababu sisi za kuepukika. So niaba ya familia, wageni karibuni. Hapa ndo kwa kina Janet nyumbani kwao. Kwa hivyo tumewakaribisha.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Oh, ametenda mema mwana wa Mungu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ndio maana mimi nampa sifa, ndio maana mimi nampa sifa. Ndio maana sisi nampa sifa, ndio maana sisi nampa. Haya, shangwe na vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Mwimbieni Bwana vigelegele, vigelegele vya furaha. Bwana vigelegele, vigelegele vya furaha. Mwimbieni Bwana vigelegele, vigelegele vya furaha. Bwana vigelegele, vigelegele vya furaha. Ametuokoa. Ametuinua.
Moja kwa kipindi cha neno. Naona watumishi wa Mungu wapo tayari mahali hapa kwa ajili ya kutubariki na neno kwa ufupi sana, ili tukaingia katika shughuli ambayo imetuleta hapa. Shughuli iliyotuleta hapa ni shughuli ya kuhasa ama shughuli ya kubariki kijana Kevin pamoja na dada Janet. Ndipo alipoondoka yeye na wenzake ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakishika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani mwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama mlivyonitendea wema waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani mwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi?
Nakushukuru na kukutukuza Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye unastahili sifa, unastahili heshima zote jioni hii ya leo. Ni wakati mwingine ambao Jehova nimesimama Bwana mbele zako ni kwa ajili ya kunena neno. Wacha Jehova ukapate Baba kunena ndani yangu Masia mwana wa Mungu. Wacha Jehova ukapate Bwana kuachilia Bwana ufahamu kwa watu wako, ili Jehova neno lako Baba lisipate kukurudia bure, bali likaweze kutenda yaliyo makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata kusoma habari hizi kutoka kitabu cha Ruth. Ni hatua ya imani ya safari ambayo ilianza ya watu wawili. Kama vile ambavyo siku ya leo mahali hapa tumekuja ni kwa ajili ya harusi. Harusi huanza mahali na ikaendelea katika hiyo hatua mpaka ifikie kilele chake ambayo ni siku ile ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo tuliposoma tunaona hatua ilianza mahali kuelekea mahali fulani. Tumepata kusoma habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Elimeleki aliyekuwa na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamume alikuwa na watoto wawili wa kiume, na ikafika mahali huyu mwanamume akaaga. Ikafika mahali hawa watoto wakaoa. Katika ile hatua ya kuoa, nimesema ni hatua ya imani. Mtu anaanza katika ile hali ya kutafuta, atafute akiwa ameweka Mungu mbele, akitumaini na imani kubwa, akijua ya kwamba ipo siku atafika mahali na ataweza kufaulu. Lakini ikafika mahali kukawa kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kukafika mahali kukaingia changamoto katika ile hatua ya ile ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumtegemea Mungu katika safari ya harusi, changamoto inaweza kuingia, lakini katika ile changamoto inastahili ya kwamba tukapate kusimama katika maombi, kama vile ambavyo hawa wapendwa walisimama katika changamoto zote, kila kitu wakaomba, mpaka siku hii ya leo tunapiga vigelegele, ni kwa sababu walisimama imara katika imani, wakijua kwamba hata iweje, ipo siku moja tutafika pale mahali ambapo tunataka kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika ndoa ama katika hiyo hatua kuna changamoto nyingi zinaweza zikaingia, kama vile safari ya kwenda miguu. Changamoto unaweza ukazipata, lakini simama imara, kama vile Ruth alisimama na akamwambia Naomi, sitakuacha, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali utakapoenda nitaenda. Hivyo siku hii ya leo ambao tuko mahali hapa ni kwa ajili ya wapendwa ambao wamekuwa katika ile hatua safari, kama vile Ruth alivyokuwa na katika ile safari yao, katika ndoa yao wakawa katika hiyo safari, lakini kukaingia changamoto ile ya kwamba waliachwa. Hivyo Ruth yule mwenzake tumeambiwa kwamba alienda akambusu mkwe wake na akasema, potelea mbali, kama ilikuwa ni ndoa na kumeingia, mimi wacha niachane na hii ndoa, wacha nitoke mimi niende. Lakini Ruth akaamua kwamba hata iweje, hata changamoto zije, mimi nitasimama na wewe Mungu, nitasimama na huyu kwa sababu huyu ndiye yule ambaye nilianza safari na yeye. Bwana, nikaapa ya kwamba nitakuwa na huyu, wacha sitaki kuenda njia kombo, wacha nisimame katika hii laini yangu na nione kuna nini mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu aliona ile imani ya Ruth, Mungu akambariki Ruth katika ile hali ya kushikamana na Naomi, yani hakutaka kujichanganya, aliendelea na ile safari yake akimwambia Naomi ya kwamba hata iweje usinisihi nikuache. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya Kwenda mbinguni pia huwe na changamoto, lakini changamoto zikija, je, unasimama ukisema ya kwamba Mungu wangu sitakuacha hata changamoto?
Basi bi harusi akifika pale, ningeomba tusimame. Bi harusi akifika kama unaweza nao unaweza enda kwa raha yako. Wapi vigelegele vya bi harusi?
Songa hivyo tu kidogo.
Harusi tunayo ama hatuna?
Hakuna jambo lisilo la mwisho. Hakuna jambo lisilo, hakuna jambo lisilo la mwisho.
Wapi vigelegele vya Wachonyi?
Hakuna jambo lisilo la mwisho.
Waweza kaa hapa. Haya, asante sana DJ. Harusi tunayo ama hatuna? Haya, kuna mtihani wa mwisho, manake bwana harusi anatoka mbali, inasemekana anatoka Kirinyaga, akaja mpaka Jomvu, akafika tauni, akachukua gari akapotea mwanzo, ampelekwa mpaka Colorado, ndio maana wamechelewa, lakini hamna hamna, wakapapasa papasa mpaka wakafika.
Kulikuwa na mawingu kwenye anga, ndege likatulia kidogo.
Lakini hapa sasa tunataka tuone kama kweli wamjua mkewe. Hapa hakuna gesi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Ile ya kwanza ni iwe ndio correct, sawa sawa sawa.
Iwe ndio na amina.
Afungue macho ama afunge?
Afungue tu.
Afunge. Anasema bwana harusi achague akiwa amefungua ama akiwa amefunga. Afungue macho. Haya, sawa,
Afungue, tumemhurumia leo sana.
namhurumia. Haya, sawa basi, kwa hapo sasa nampatia ruhusa bwana harusi, tugusie tu yule ambaye una hisia kwamba ni mkewe mtarajiwa,
Akikosa
tugusie tu, nyamaze, anayeruhusiwa kumsaidia ni msimamizi wake peke yake.
No confirmation.
Mkiomba wasimame, sawa. Haya,
Hivyo hivyo.
ngoja, bwana harusi ameomba ombi, amesema yaomba hawa warembo asimame. Ona bwana harusi yatapatapa.
Angusha tenga tano uchaguliwe.
Mpeni muda, mpeni muda.
Fungua.
Bwana harusi yupi? Huyu. Haya, mshike mkono, msimamishe. Kama ni yeye, mshike mkono, msimamishe.
Kama ni yeye kweli.
Uko sure?
Eh.
Amepata hajapata?
Amua moja. Fungua ama
Fungue leso.
Ndofu wawili. Kama sio huyo, ndofu wawili. Fungua tuone.
Nashukuru sana, Mungu alitenda. Nilikuwa siamini kama nitafanikiwa, lakini nashukuru Mungu yuko pamoja nasi. Sasa huyu ni mkwe wangu, huyu ni mtoto wangu. Niliolewa babake huyu, haya mwenzangu akaniacha, na mimi nikaenda kwetu, kaenda olewa kwingine. Hasa huyu akabaki na huyu mtoto wa shangazi yake, aliishi naye hata sasa. Akasema twende kule kwetu kakae na watoto wangu, anamchukua huyu, aliishi naye huyu hata amefika hivi. Nashukuru Mungu, na sasa hata amepata mtu wake wa kwenda ishi huku kwao. Ninashukuru kwa Mungu. Sasa Mungu ayabariki yote.
Amen.
Na wewe mkwe, nipatie mkono upate baraka.
Jere jere bye.
Wawili hawakosi kuteta, mkiteta mnasameheana, msamehe, mnaishi vizuri, baraka nyumbani zaja. Uende huko unakokwenda, ukija wasema ni nini umepata mwingine hapo?
Mpe mpe mpe.
Nakataa, usipate mwingine, huyu ni wako wa milele,
Goma gosi, gomba gosi.
ni wako wa milele. Muishi vizuri, muishi vizuri. Kienda ukija, haya vipi? Na wewe mama, Bwana akija, umekuja kukuamkua, mkua vizuri, unamtengezea chakula kabla hajakaa, wampatia maji kwa dishi, wamweka
Asikira goma neno.
enda kuoga, akija huku wampangia chakula kiko kwa meza.
Mambire gosi.
Ndio baraka hiyo sasa yamiminika. Amina. Mpendane. Huyu ni wako wa milele huyu. Amina. Usidanganywe ni wengine. Huyu ndio wako. Mimi nimekupatia kwa roho safi. Muwe vizuri. Muwe vizuri. Madamu akikaa pamoja mcheka. Ukaseka mkaseka. Alafu mpatane. Huyo Mungu pia anamsameha. Muwe vizuri hata huko mwendako, muwe vizuri, mupate uzima vizuri, muishi vizuri, kupatana. Namrudilia huyu nawe nakugombera mutamuzininga ukale na roho safi, uhenzara wala loni paka ahahu nyumbani osubu bahenze hana mame yo vyala, hana baba yo vyala, hana lume zwa hoho fika haho usikale kunju kunju, ukale na roho safi kuhenza nziyo, kuhenza nziyo ndona wonda pata seni ala suzi halwa ufika haho wa kunju kunju,
Ni Kichina chicho. Hurrani.
ufika haho wa kunju kunju abwe ye mwarusare kuzazuzi takaseka ukifika hata na kukunjura uso.
Aya choyo nacho.
Choyo bei hata nyemikana aje
Choyo nacho ariche.
Wache choyo.
toto ndapata seni ndambi toto mame yo vyala haya ujitita utimame ya hamisiri ara hana lumezwa hoho hana baba yo vyala ndipojita mutu usambo na roho mbili sikira.
Choyo nilana lishen dambi.
Haya bibi ukale radi nawe na mulumeo mkale tototo pagago machache Mulungu agabariki
Kakale soyo soyo.
mkale soyo soyo.
Naamini kwamba mmebarikiwa.
Amen.
Amina.
Haya basi, kwa sasa naomba tukamlete mama, maanake Janet ana mama wengi. Sasa kuna mama mwingine.
Mama mzazi na mama mlezi.
Mama mzazi ndio ameongea. Sasa kuna mama mlezi.
Ambaye ningependa nimsimamishe naye aje anene maneno, awatamkie maneno ya baraka. Karibu sana Mama Elizabeth.
Amina. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Mama.
Sasa mimi nasema hivi, mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya muda ambao alinipatia kuishi na msichana wangu Kadzo. Ni kipindi kirefu, hata huwa nikifikiria najivunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuchukua mtu kumfananisha na mtoto wako si rahisi.
Amen. Kabisa.
Unaweka omena maji huku na kwako naweka tomato. Hiyo roho ilishinda.
Amen.
Miaka hiyo ya kitambo nikasema hawa wote ni wangu. Wakiwa hapo ndio wakaza wanangu. Tupo. Mwenye kunisaidia wafikie pale wamefika, si mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitembea nikiwa na msichana wangu ndani ya nyumba sina wasiwasi. Maana nikifika kama ni watoto kuosha, ushaoshewa, ushapikiwa, ni raha iliyoje! Yaani wasikia raha hata kile cha kumlipa huna, ni kujivunia tu.
Amen.
Mama kaka yule nakwambia ana raha, ana raha kweli, kwa sababu Mungu alinipatia upendo ambao si wa kutingishika, si wa wasiwasi.
Amina. Amina.
Ni upendo uliositirika ndani ya Yesu kamili.
Amen. Amen.
Yule Ruth alikuwa anasema, lakini hakujionea muda mrefu. Watu wake ni watu wako kikweli. Nilipoletea hata sikuwa na maswali, nilisema ni Mungu. Na kwa sababu ni Mungu, vile vile nilivyo itakuwa hivyo hivyo. Na ujue kila jambo lina wakati wake. Watoto wangu wakiwa mashahidi pamoja na wakaza wangu, niliwaambia huyu ndio binti yangu mkubwa kwa hii nyumba. Najua kuolewa alafu uache mtu huko alafu jiombe ruhusa upawe kachukue, huwa ni kumshukuru Mungu. Maana ukiolewa alafu mtu anamwambia wajua mimi wanioa mimi, lakini huko nyumbani kwetu na kibarua. Hivyo kama hapa mimi hicho kibarua changu pia nitaleta. Nikaleta na kikakubalika. Na mkapendeza katika hii safari.
Amen.
Hata likija kunaye Mungu.
Amen.
Msimsahau huyu aliyewaanzishia. Ukaona huku jamani hakuna, atakamilisha. Kutakuwa na utele huko mpaka utasema mama naja huku maana kumejaa, nakuletea. Hakutakuwa na shida. Na akija mwenye kuwatembelea waambieni mama alisema uvumilivu ndio kitu, ndio chakula chetu. Kwa hivyo haya kama yamekuja, na yataisha. Ndio kusema muda nimeenda, nina mengi ya kusema, nina furaha karibu gunia sijui 100 na ngapi. Nakupa huyu binti yangu huyu, akivunja kikombe kama kimekuuma, mwisho wa mwezi njoo na 12 vikombe, mwambie mimi nasikia tu kukupenda vile ulivyoshika. Akipika kile chakula chenu haja akijua vizuri akosee, hata usikasirike, mwambie kile ulivyonipikia, acha nipike hii leo siku. Kitambo akaya kuwe mwenyeji, atakuwa na zawadi nyingi zako, kitu ambacho kitamfanya kila siku awe yuwa kuombea.
Yenu kile ambacho mlikuwa hamuna na kile ambacho mnakitamani Mungu atawapea.
Amen. Baraka hizo. Amen. Bariki tena. Amina. Bariki tena.
Na hawa wanawasaidia Waendelee.
tena. Wote pia.
Amina.
Baba wa mado.
Apenda we.
Karibu sana. Nataka nichukue fursa hii niongee machache sana, kwa sababu mengi yamesemwa na hawa wamama, mama mzazi na mama mlezi, wameyamaliza yote. Mimi nikisimama hapa ni baba mlezi wa Janet Kadzo. Janet Kadzo alikuja kwangu wakati nilikuwa nimepata mapacha. Watoto wangu wa kwanza ni twins, na haikuwa rahisi kwa sababu unajua mapacha vile wako ni firimbi. Yule ameshika firimbi yake na huyo ameshika firimbi yake, zikiachiliwa unachanganyikiwa. Tena wanalenga ule wakati ambapo unataka kulala kabisa, ndio firimbi zinaenda kuachiliwa.